Kinazunguka zunguka sana kwenye social media, tukaamua msubiri tukilete hapa tu discuss na sisi na wanazengo wenzetu jamani, ambao mnatuangalia. Unaona? Sasa hii ni kwa wanawake. Subiri nawasomea. Kwa wanawake, utuambie kwenye mahusiano kipi bora? Moja, A, kudate na mwanaume ambaye anakucheat lakini anakujali na anakupa kila kitu unachotaka kwa wakati. Hiyo A. B, kudate na mwanaume mwaminifu ambaye hakucheat kabisa lakini upati kitu. Yani mnaangalia na tu mapenzi yanaenda. So which one is better between the two? Mimi nimepata kigugumizi.
Kwa nini?
Nimepata kigugumizi kwa sababu let me tell you.
Mm.
So mimi I'm this, unajua ile all the women are independent. I'm very independent, yeah? I have my own money, I have my own job, I have my own car, my own house, but everything, yani I can take care of myself.
Mm. Mm.
Sasa nikapata boyfriend ambaye ananispoil hatari.
Acha.
Sawa. Kwa hiyo akanizoesha that life ambayo nilikuwa sijazoea.
Mm.
Yaani kabisa mimi nilikuwa sijazoea kupewa hela na mwanaume, yaani sijazoea kila kitu najinunulia mwenyewe, everything mwenyewe. Nilikuwa niliwaambia hapa wakati show tunaanza, wakawa wananicheka Scholar especially, akaniambia shoga yangu inabidi tukufundishe. Huwezi ukawa hivyo. So nikapata mtu ambaye anispoil. Mimi nilikuwa sijawahi kununuliwa hata simu na mwanaume.
Zikaja double.
I swear, zikaja double.
Hatari, zimekuja mbili zai.
Amepata mtu ambaye ananispoil.
Ilikuwa wapi jamani?
Darsa hilo, darsa hilo.
Nikapata mtu ambaye ananispoil, ananispoil, ananispoil. So hiyo unajua ina tabia inaanza, yani mtu unazoea kufanyiwa vitu, which it doesn't
Eh, unakuwa hivyo. Yes.
Inakuwa tabia.
mean kwamba siko bado independent, kwamba ananifanyia vitu vyote, but ikanizoesha. So now nafikiriaga if kama nikiachana naye huyu afu nikienda kwa mtu mwingine, hivi nitaweza kurudi kwenye kule nilikokuaga mwanzo kwamba sihitaji kitu chochote na nini.
Hana mia. It's really hard. No, ukiamua you can. Ukiamua
Yeah, but then katika hizi tumuulize Zai, katika hizi A na B, wewe unaona ipi afadhali?
Mm. Sasa hapo kwanza lazima nijiulize huyo ambaye hana hata mia, eh? Alafu na uhakika gani kwamba ni cheat akizipata?
Anakupa mapenzi.
Akizipata zitakuwa kama yule yule tu wa A, huyu wa B huyu.
akamwambia pata hela.
Akipata hela zinaweza
Pata hela tujue tabia yako. Upo nyonyo.
wanasemaga ni bora ulie ukiwa kwenye range kuliko kulia ukiwa kwenye bodaboda. Unaweza ukaanguka.
No, no, no.
Yaani ananicheat
Kwa
Wanasema ni no, no, no.
nalia lakini nikiwa kwenye range,
yeye anasema bora huyu.
The quote is kwamba ni bora ulie ukiwa kwenye range kuliko uwe na furaha kwenye bodaboda.
Eh, yani nilikosa kidogo.
Umeona eh?
Yes.
Kwa hiyo yani wewe hutaki kuwa na moyo wako mweupe, una amani na nini kwenye bodaboda, hutaki? Kuliko unalia range kila siku, yani hujui mtu maisha yako, yani kila siku hajarudi hujui, unaanza kufikiria sijui atakuwa na nani sijui
Sasa kwenye hivi subiri. Boke.
Ah, pesa sabuni ya roho shoga yangu bwana
nini.
Unasahau yote hayo, eh?
wewe. Ah, uko alipo hata apambane na hali zake bwana wewe.
Wewe muda kumwaza sana kuangalia zangu movies. Nakula
Unaenda kununua viatu pea 10.
Ah.
shopping. Maana kuna watu wengine ambao wana njia zao za kutoa stress. Mimi njia yangu ya kutoa stress akinizingua niko kwenye range, hapa kuna madolale, naingia zangu movies.
Naangalia nafanya nini. Lakini nyie bwana, mimi yani I don't know, lakini hapo kwenye swala la mia una yani kwa kweli ni no ni yani ni hadithi ya kufikirika, lakini pia ni swala ambalo kadri siku zinavyozidi
Hadithi ya kufikirika. How scholar, hii ni hadithi ya kufikirika.
to me kwa kweli, to me
Okay.
Mm.
yani lakini niwacheni niwaambie ni kitu kimoja. Kuna siku moja nilikuwa nasema hapa, mimi nimekuwa kama Boke, mimi nilikuwa na bahati ya kupatana na watu ambao wananipa njere.
Mm.
Paka mmoja akasema, kwa bahati gani my dear, bahati yangu huijui wewe, naijua mimi, upo.
Mm.
Aha, sasa si mtu aliniambia hivyo, sasa ndo nimemjibu, lakini experience nimeipata.
Mm. Mm. Mm.
Yani money is not everything. It might be the only thing, but haiwezi kuwa kila kitu.
Of course.
Mhm.
Kuna wakati ambapo mtu akishajua uko naye kwa ajili ya zile pesa, my dear, ni mateso yaliyopitiliza kiwango.
Mm.
Mimi kuna wakati ilifika wakati nikasema, man, go with your money, acha nibaki na baraka zangu, acha nibaki na moyo wangu, acha nibaki na kila kitu. Kwa hiyo okay, pesa iwepo, hatukatai, lakini pia kuna wakati mtu ukipata mtu anayekujali, ukipata, mimi napendaga kuwa na mwanaume wa kwangu, ana pesa zake, ana kila kitu, lakini natakaga nimkumbatie, yani awe wangu mimi. Sasa ukiniambia tena una pesa baba, unaniteke, alafu tena una michepuko na naijua, mimi roho yangu waga haizai kuvumilia. Yani utachanja mbuga mbio mbaya, miguu juu ya kwapa ama juu ya shingo.
Of course.
Mimi siwezi hilo. Lakini ukiendekeza pesa, unalia nini?
Sijaelewa miguu juu ya kwapa juu ya shingo, sijaelewa.
Yaani nakukimbiza hata unakimbisha kukimbia mpaka miguu ikagota hapa juu hapa.
Lakini hapo tumeongelea wale ambao wanakuwa na pesa, lakini tukirudi kwa yule B yule ambaye hana pesa Anakujali.
So yes, kwa hiyo ni
Anakujali. I think wanawake wengi tutaenda kwa option B kwa sababu
Kumbe inawezekana
Ambaye anaku
wengi tutaenda kwa option B, sawa, ingaje kwa sababu peace of mind at the end of the day ndo kila kitu,
ehe, ehe, eh.
Yes, yeah.
lakini pia unataka kuwa na mwanaume ambaye ana focus, mwanaume ambaye anataka kufika sehemu kwenye maisha, sio kwamba hana kitu, kila siku sina pesa, sina pesa, sina pesa, inachosha
Kabisa, yeah. Kila siku
Sina tuliambiwa sina alijenga nyumba.
kwamba
So
Ehe,
umeona
kwa
eh, sina.
eh?
pesa huna focus, huna plans, huna kila
Kwa yes,
Eh, my
kitu huna,
afu
dear.
no.
unanipenda, unanijali, hatutaweza kwenda.
Nenda kijijini tu.
Lakini kama you're hustling, uko pale kila siku, you're focused, una dream zako na goals zako, unataka kufika sehemu sawa, hauna pesa ile ambayo sijui ya kunispoil and everything, but I see kwamba you have that focus ambayo unataka kufika sehemu, I'll choose that any day, kwa sababu mwisho wa siku amani ya roho, amani
Ndo kila
Ndio
ya moyo ndio
kitu.
kila kitu, yeah.
kila kitu. I'm telling you, hakuna kitu kibaya kama kuwa na mwanaume ambaye kila siku unafikiria usipokuwa naye yuko wapi na nani na anafanya nini. Hakuna kitu kibaya kama hicho.
Ama yule ambaye unajua kuna wakati pia kuna muda sisi tunapumbazikaga. Unaweza kuwa una chop una chop, hujui unafanyia nini. Siku ikitokea kaenda zake, hata genge huwezi fungua.
Ni
Yes.
Umenielewa?
kweli, yeah.
Unajua unaweza ukasema okay, sometimes tunafanya boke, una target tu kwamba okay, sasa hii njemba hii hapa nitapiga nitapiga nitapata mtaji wangu wa hizi 2M.
Yes.
Akianza kunizingua, unajua kuna wakati pia mwanaume akiwa ana pesa, kila kitu anakuwa na kiburi kwamba anajua zai hapa kwangu
Kiburi.
Haiwezi kwenda kokote, yes, yeah.
upindui, boke atakwenda wapi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una akili kabisa, ukajua niko pale, nimechop nimechop, the end of the day mwenzangu tabia zimenishinda. Ukila zako kona unapa kuegemea, lakini sisi tunaendaga pale, unaenda una shop na mashoga, utafanya shopping, utanunua lace wig, utanunua nini, siku pap ameenda zake, hata kodi
Yes. Yes.
Hata boke mimi
huwezi kulipa. So yani hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kuna wakati pia unaweza kusema ngoja nikae pale, lakini ukiwa una target. Lakini pia mimi nimewaambieni mapenzi ambayo unategemea pesa kwa 800% ni mateso kuliko alivyoteswa Bwana Yesu.
Yes.
Yaani nakwambieni ni mateso, asikwambie
Kabisa kabisa.
Yeah.
mtu boke, kwa sababu yule mtu utamnyenyekea. Simu ikiita hata kama uko msalani, mbio mbaya unakimbilia ile simu isije ikakata tu ukaulizwa ulikuwa wapi.
Yes. Yeah.
Unaweza ukaamua leo ngoja nitoke kidogo naenda kucheat. Umekutana na kinjema chako sehemu, umeshaagiza juisi, simu ya yule mzee ikiita boke ile juisi huwezi mimi nawaambia hunywi, unakunywa ile juisi una raha gani? Kwa sababu yani kumbuka hata ile akulipia ile juisi ndiye amekupa. Sio kama unanielewa vizuri.
Eh.
Huwezi yani hata simu
Kwa hiyo hapo umetoka unaenda kucheat.
Unakuwa mtumwa sasa.
ukiona tu ile simu nakwambia hapo mtu unashaomba vilaki viwili. Unatafuta mazingira, ye baby uko wapi?
Yeah.
Niko hapa sio na nini? Niko njiani nakuja nyumbani. Yaani hizo speed utakazozikatiza ili ufike akukute huko.
Sasa hayo yanakuwa msikola, hayo yanakuwa mapenzi, utumwa sasa.
Eh, Zai. Eh.
Si ndio maana nakwambia sasa, yani kuna wakati hiyo pesa ina raha yake, lakini ikizidi sasa ndo huko unaenda utumwani.
Mimi nilikuwa
Sisi tunarudi.
Zai, ulikuwa na story unataka kutoka?
yeah, nilikuwa nataka niseme mimi na mtoto sister yangu, yeye aliolewa kabisa. Mwanaume hana kitu lakini anamjali, unajua ile kumjali, mapenzi yote anamuonyesha, lakini kumbe ni opportunist.
Ehe.
Sababu dogo ile yuko vizuri kwao, kuna hela nini, kwa hiyo anamuonyesha mapenzi yote na yeye akaona ani cheat, yuko na mimi muda wote, nikimpigia simu yupo, kumbe mwanaume ni opportunist.
Eh.
Kaona hapa kitonga, ehe.
Ndo pa kudondokea
Okay, subiri nisome comments za watu ambao wametutumia Instagram. Tumeweka hili swali. Jombo Hot Boutique anasema kwa kweli bora awe mwaminifu tu, pesa hata mimi najua kuitafuta.
Kwa kweli.
Lakini Rene Myovela anasema nitajifariji. Yeye anasema anachagua A, kwamba awe anampa hela hata achiti huku lakini yeye ampe hela.
Na
Anasema nitajifariji hata na hiyo hela na mengine. Mwanaume broke unamvumilia, akipata anakugeuka. I'm sorry, sitaki shida mimi. Lakini Mulembe Makala anasema bora A ambayo hiyo ya mwanaume mwenye hela lakini anakucheat. Liz Albert 5089 anasema mimi bora anayecheat mwa, ila kama kila kitu ananipa hakuna shida, naweza nikacheat na mimi ili ngoma iwe draw, ila nikikamatwa sasa. Hey. Baby Fate Queen Official anasema A, mwanaume mwenye hela lakini ana cheat. Teddy Kaegela anasema pote pagumu, ila kwa maisha ya sasa wengi watachagua A, money first.
Yeah.
Mami Andrew anasema A kwa kweli mwanaume anayecheat huyo. Lakini wamoja mkali anasema mimi B. Kulwa Abdalla anasema dada, leo mada ngumu sana.
Yaani nzito, haibebeki kama mzigo wa mwizi.
Binti Mchaga anasema mimi naona B inanifaa kabisa, lakini
Huyo Mchaga amechagua B.
Miss Zongo anasema A kwa kweli hao B wakipataga hela hawakawii kubadilika.
Alichokisema sayo.
Jamani, endeleeni kutuma maoni yenu. Naona mada kweli imechangamsha, imekuwa hatari.
Si turudi naye, hatuwezi kurudi nayo hiyo hiyo.
Ziko nyingi sana. Hapa nimeishia katikati tu, lakini comments ni nyingi sana za watu.
Ah, hiyo mada yani.
A au B, mwanaume ambaye anakupa kila kitu unachohitaji, anakujali sana, anakupa hela zote, unakaa nyumba nzuri, amekununulia gari nzuri, yani kila kitu unapata unachokihitaji, material things, lakini pia anakujali. Alafu lakini anakuchita na mambo yake. Au yule ambaye anakujali, anakupenda na ni mwaminifu, ila I say mnapanda bodaboda tu, yani hamna hayo mambo, hizo luxuries Hakuna, hamna hela, hakupi chochote.
Hulali hata kwa amani.
Which one you think is better?
We.
Naongea na wanawake leo. Which one is better hapo?
We.
Lakini tunaenda mapumziko.
Au tungeongezea A na B yote sawa.
Tunaenda mapumziko, maoni yenu yaleteni, nitayasoma tu hapo.
Kwa kweli.